Walizokusanya hawa wanapaswa wafungulie kesi ya uhujumu uchumi. Wamekusanya fedha nje ya utaratibu wa sheria za Tanzania, na wakikusanya wanagawana. Ni kufifisha uchumi wa wananchi. Mtu maskini amekusanya fedha zake. Kuna wengine mmewatengeneza wana kazi ya kuwinda watu kwenye vilabu vya pombe. Ametukana, twendeni tukapige mwano. Mnapiga mwano, mnamwambia lete faini milioni 1. Analipa, mnagawana. Kesho mnatafuta mtu mwingine wa kumtoza faini. Hawa wenye viti mliwaweka nyinyi wenyewe, si ndio? Kwa nini mliwapiga faini? Kama walikosea, mtu yoyote aliyepo, awe mwananchi, hata yule anayetambaa hana miguu na mikono, sisi kazi yetu ni kumlinda, na haki za msingi lazima tuzilinde. Malalamiko yoyote yanatatuliwa katika ngazi za serikali. Kuna mwenyekiti wa kitongoji, kuna mwenyekiti wa kijiji, na huko kwenye kitongoji kuna mtendaji wa kijiji, na huko kwenye kitongoji kwenye kijiji kuna mtendaji wa kata. Hakuna, hakuna, narudia tena, hakuna jeshi ndani ya jeshi lingine lisilo rasmi. Natoa maelekezo. OCD uko hapa. Kitu cha kwanza, watu wote waliolipishwa faini warejeshewe hela zao ndani ya siku 7. Hesabu siku 7 mpaka leo ni tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Mpaka tarehe 23 watu wote waliochukuliwa hela zao warudishiwe. Mtendaji yuko wapi? Na hizo hela pelekeni kituo cha polisi, wataenda kuchukua kituo cha polisi. Mmekuwa mkivunja sheria makusudi na mnasubutu kusema hatuitambui serikali. Sisi ndio jeshi pekee. Niwaletee katiba ya Tanzania. Hakuna popote mnapotajwa ninyi. Hakuna popote DAGASHIDA inatajwa. Iko jeshi la akiba, iko jeshi la sungusungu, iko jeshi la polisi, iko jeshi la magereza, iko jeshi la uhamiaji, iko jeshi la ulinzi na majeshi mengine. Ninyi Nyamarapa mmepata wapi jeshi lenu? Ni marufuku mtu yoyote kumtishia mwananchi yoyote, sio tu hao watumishi, mwananchi yoyote, hata sisimizi. Kama unaiona ukikanyaga kwa bahati mbaya na tukajua umeua, tutakukamata. La tatu, msiingilie mambo ya kisheria yanayohusu maslahi ya ulinzi na usalama wa raia, na chochote ambacho kinaonyesha ni kinyume na sheria. Mwaka jana mlimpiga msimamizi wa uchaguzi. Nani aliyewapa kibali cha kumpiga msimamizi wa uchaguzi? Msimamizi wa uchaguzi ameapa kwa kiapo kilichoko kwenye katiba na kwenye kanuni za uchaguzi ya tume ya uchaguzi. Ninyi ni nani mnapoenda kumpiga kule?